Kama unafuatilia huu muziki wa Bongo Flava, naamini utakuwa ushakutana na malalamiko kadhaa kutoka kwa wasanii kadhaa kwamba hawapati support kutoka kwa wasanii wenzao. This time around ni zamu ya Wanaman, anaitwa Chino Wanaman. Chino unajua ana show yake ambayo anatarajia kuifanya mwezi ujao mwanzoni kabisa, kwa maana mwezi Februari mwanzoni kabisa, tarehe 2 kama sio tarehe 4. Hasa nalalamika kwamba yeye na Wanaman wenzake wamejitoa sana kwa ajili ya wasanii, lakini wasanii wanashindwa kuonyesha support kwenye jambo lao. Sasa ndo anasema jamani, mnataka tuishije eh? Kisikia ile Chino Wanaman, Poshi Wanaman, Chino Wanaman, Poshi Wanaman, Boy Wanaman, Papi Wanaman, yeah. Hapo ndo wanakuwa Wanaman wamekamilika wote wanne, si ndio eh? Sasa wana jambo lao hawa watu tarehe 4 kama sijakosea, mniangalia pale alichoandika Chino Kid. Chino Wanaman, Chino Kid. Anasema na jambo kubwa sana kwenye hii tarehe 4. Yeah. Anasema wanashindwaje kumsupport? Yaani wanashindwaje kumpa support ya hiyo tarehe? Anasema ameshajitoa sana, ila kweli jamani Chino kadansi sana kwenye nyimbo za watu. Hizi challenge Chino kaua sana. Anyways, karibu sana, hii ni E-Trending here Rick Media, niko na Mtash Motors. By the way, kama unataka kwenda kwa Chino Kid, hakikisha unakaa usafiri kako kidogo. So yeah, ndugu zangu Mtash Motors wao wako pale Akachube Road Makumbusho, wanakukumbusha kwamba tu ni rahisi kumiliki gari yako. Ni wewe tu kuifukuzia ndoto yako kwa umakini kabisa, kwa sababu wao wapo sababu ya kutimiza ndoto yako. Sasa unaweza ukawacheki Instagram, wanafahamika kama Mtash Motors. Angalia gari walizonazo, and then ukipenda gari fulani nenda ofisini kwao kule Akachube Road Makumbusho kwa ajili ya kufanya malipo. Lakini pia unaweza ukawacheck sasa hivi kupitia namba ya simu ya kwao ofisini pale ambayo ni 0717 712 221. Wacheck saa hii, mimi niko nao hapa kwa ajili ya kukupa taarifa njema. Na nikwambie tu, ukinunua gari kwao wanakupatia usajili wa gari yako bure kabisa, lakini pia wanakupatia bima ya mwaka mzima, wanakupatia free fire extinguisher, wanakupatia free triangle. Sasa wewe unataka nini ndugu yangu? Mapele uanze kujikuna na kutafuta dawa? Na vibaya hivyo ndugu yangu. Ukiona kuna habari njema, ichukue ifanyie kazi. Hakuna sifa ya kuteseka, sawa? Ya, najua umekaa nayo. Sasa nilikuwa nakwambia habari ya Chino Wanaman. Yeye bana kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story ameandika maneno mazito yanayosomeka hivi: kiukweli nimejifunza jambo kubwa sana kwenye hii nchi na hasa baadhi ya wasanii. Hivi ina maana anasema umesahau kabisa jasho letu lote tuliotoa kwa ajili ya mambo yenu. Leo hii jambo letu ni siku moja tu, mwezi wa pili mwanzoni, lakini mnashindwa kutuonyesha upendo hata kwa hichi kisiku kimoja. Na je, mnatufunza nini na mnataka tuanze kuishije na nyinyi? Embu onyesheni upendo hata kwa hii tarehe 4 tu, cause huu mziki wa sasa hauna mwenyewe ndugu zangu. Lankae, hivi hii anazungumza na msanii mmoja huyu Chino Wanaman. I have to ask him kwa sababu naona hapa anasema kwamba hii ina maana umesahau. It means anamdirect mtu fulani. Sasa ni nani ambaye anatupiwa ili jiwe la uso? Eti Lanka, umeisoma vizuri hii? Hii anamdirect msanii mmoja au wasanii wote kwa ujumla? Maana umeona anaposema hivi umesahau. Well, I don't know much about it, but take a guess. Alafu drop your comment. I have to ask because nakuwa kama nimeelewa vingine. By the way, I have you, so you got it covered, right? So niachie comment yako hapo. Thoughts zako ni zipi? Anaongea na nani hapo? Drop your comment there and I mean there, and pole kwa Chino Wanaman, Poshi Wanaman, Boy Wanaman, Papi Wanaman. I like that. Anyways, bye bye.